Wewe umekataa ile siasa mbaya ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya lugha wanayoongea, ukajua utawaleta pamoja kupitia utamaduni na sio siasa ile inayoendeshwa Nairobi ya kugawanya watu kwa vyama ndogo ndogo, vyama vya kikabila, vyama vya kuleta migawanyiko ili waendelee kukalia wengine. Waturkana, mnataka kukaliwa ama mnataka kuongoza Kenya ikiwa Kenya moja? Mmekataa kukaliwa? Unajua huko kwetu kuna wanafiki na watu wajeuri wengi, watu ambao wametumia siasa ya migawanyiko kugawanya Waturkana, kugawanya Waluhya, Wajaluo, Wakikuyu. Sasa imefika mahali wanaambia watu sasa hata sio chama ya kabila, watu wanaambiwa ka kaunti yenyu kidogo hapo ama constituency tatu nne, muunde chama chenyu ili mshike mambo yenyu. Lakini huyu gavana wetu hapa Turkana na wananchi wa Turkana, mumekuwa mfano mwema kwa Kenya mzima ya kuwa umoja wenyu ndio nguvu yenyu, na mmedhihirisha ya kuwa as a region mnaweza kuongea lugha moja chini ya utamaduni wenyu na muungane na muongee mambo ya maendeleo ya Turkana County na hili eneo lenyu la hapa. Kwa hivyo niwapongeze na niwaambie sisi kutoka Mlima Kenya, na nitaongea kama kiongozi kutoka Mlima Kenya aliyechaguliwa na wananchi huko Kikuyu. Ingekuwa rahisi kwetu kufuata wale wanaoeneza siasa za ukabila na siasa za maeneo. It would have been much more easier and more convenient to follow those who want to balkanize our region. Sababu tumekuwa kiongozi mwenye amekuwa akiongoza ni kutoka huko kwetu. Lakini nataka niwatangazie, niwaambie leo, sisi tulifanya maksudi kama viongozi kutoka Mlima Kenya, tukasema hatutafuata uongozi wa kugawanya Kenya, tutafuata uongozi ambao utaleta Kenya pamoja.